Na msikilizaji, na hatimaye waziri wa afya Aden Duale ameagiza mashirika yote ya udhibiti nchini chini ya Wizara ya Afya kufanya uchunguzi na kuripoti kwake kila baada ya miezi 3 kuhusu kiwango cha vifo vya uzazi nchini. Akizungumza wakati wa mkutano na baraza la magavana hii leo, waziri huyo alisema kuwa mashirika hayo yanafaa kufanya mikutano ya mara kwa mara ya mashauriano na serikali za kaunti na ile ya kitaifa ili kubaini mapungufu katika sekta ya afya, hatua ambayo anasema inalenga kupunguza kiwango cha vifo vya kina mama wajawazito nchini na kuboresha huduma za afya.
If you have a maternal mortality rate in a facility, let's say level 5, honorable governors, of about 10 to 13 or 15 mothers, I mean, we must be concerned, am I right? And now the regulatory bodies must go and sit and inform the governor that we have this issue. Then the governor can take the people who he has employed, the CEC for health, the chief officer for health, the people who run those facilities. They must sit with the regulators and agree and tell us where the problem is. So
Na msikilizaji, na kufikia hapo natamatisha taarifa zetu za Akaliba Radio. Tunakuthamini msikilizaji kwa kuendelea kusikiliza habari za Akaliba Radio 94.0 FM, na tunakuomba uendelee kutusikiza katika vipindi vijavyo. Mimi ni Diana Nekesa.
Hizi ni habari za Akaliba Radio ukisomewa naye Diana Nekesa.
Akaliba TV.